Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tunafahamu siku ya jana ilikuwa ni ugawaji wa tuzo za TFF pale mkoani Tanga, ambapo tuzo hizo zimeweza kutolewa na baadhi ya viongozi ambao waliweza kuhudhuria hafla hiyo ya utoaji tuzo hizo. Na Fiston Mayele ameweza kuondoka na tuzo tatu ikiwemo ya mchezaji bora, lakini pia mfungaji bora pamoja na mchezaji bora wa mwaka. Sasa swala kubwa ambalo limeweza kuzua mjadala kwenye mitandao ya kijamii na wadau mbalimbali akiwemo Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa klabu ya Simba ni kuhusiana na beki Henock Inonga kuweza kukosa tuzo ya beki bora ambapo tuzo hiyo imeweza kwenda kwa Dickson Job ambaye ni mchezaji na beki wa klabu ya Yanga. Wengi wameweza kufurahishwa na maamuzi ambayo yamefanyika kutokana na kwamba Dickson Job aliweza kuonyesha uwezo mkubwa katika michuano ya kimataifa, lakini pia katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kuifanya klabu yake iweze kuwa bingwa mara mbili katika msimu huu na msimu uliopita. Sasa kubwa zaidi, Ahmed Ally amedai kwamba mchezaji Henock Inonga hajatendewa haki na ndiye mchezaji aliyestahili kupata tuzo hiyo ya kuwa beki bora. Sasa hili limeweza kuzua gumzo katika mitandao na wengi wakadai kwamba kilichokuwa kinaangaliwa hakijawekwa hadharani wazi kutokana na kwamba yeye ameweza kuona kwa maono yake, lakini kamati iliweza kuona kwamba beki bora ni mchezaji Job Dickson. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya tuzo hii ambayo imetolewa kwa Job, ambapo tunaona mchezaji kama Henock Inonga amekosa? Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe.